الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أكرمنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن، ووصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسائر الأنبياء والرسل وأولادنا والصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأهل ودنا وودنا إلى ذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالقرآن فبلغ الله أمانتنا ومن أعطى قدره وصدقته وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. سبحان الله إن تبعنا بسبب وتلونا القرآن العظيم وكلماته عبدك المرحوم. اللهم أوصل إليه اللهم أوصل إليه اللهم أوصل إليه واجعل ثواب ذلك في دار وعتقا له وزكاة له واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في دار الكرامة ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المخلصين.
ثواب ذلك. فتح جميع من الناس
اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم
فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الباقي بعد الفناء الخالد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل عبد وعلى آله وصحبه وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa qada na qadar ambayo ameikadiria kwa mzee wetu tuliotangamana naye, tulioishi naye, tuliokuwa naye, ambaye hapa kajulikana kwa majina la ShekhA Baghadah, na mahaba yake yalikuwa ni hapa, na mazungumzo yake mara nyingi akizungumza hapa mahali mpaka ikasikilia kipimo, na mimi ni shahidi akizungumza kwamba atamani umri wake na maisha yake, na akanambia haswa, mimi sasa nitakwenda Baghadah, tamaliza maisha yangu na kuishi kwangu, na ndio maana ikajengwa ile nyumba ile imejengwa kwa sababu yeye aishi hapa, akate safari zote za Mombasa na za Nairobi, lakini kwa sababu ya dhurufu ya afya ikawa huko Mombasa kwa muda, lakini alikuwa ametamani hapa ndo maisha yake, lakini amepata kwa ile nia yake. Na bahati nzuri alishirikiana na rafiki yetu, mzee wetu Sheikh Tahir bin Said TSS, na Mwenyezi Mungu ambarikie kheri. Na TSS akampokea na akapokea na akajitolea kwa kila hali ili kusimamisha jengo kama hili na kusimamisha kituo kama hiki, na pamoja na hayo akawa hana raha TSS mpaka akamilishe, akafungua na markaz hapa, vijana wakilala wakisoma takriban vijana 150, na zote yeye alikuwa mwenyewe akipitia, hakuona raha mpaka akashirikiana wakaweka na maulid ya Sayyidina Muhammad, ikawa kituo kikubwa hiki, na furaha yao kubwa tukijulikana hapa tukisoma maulid, tukijulikana na walimu kadhaa tukishirikiana nao vijana wakisoma, lakini kwa sababu ya dhurufu na mambo kubadilika ndio ikawa ikarudi nyuma kidogo, lakini kwa popote mambo yalikuwa yamekwenda, na ndugu yetu Sabek, Mwenyezi Mungu ambarikie, akawa bado ana shughuli ya hapa na bado ana jiko la hapa na hakukata yani yale mambo ya hapa Isipokuwa na mengine akayarudisha yeye, aendelea nayo ya hauli yake mzee, maulidi yake Mombasa. Mwenyezi Mungu atambarikia kheri. Kwa sababu hili leo sote tuliojumuika hapa, watu wa sehemu za huku na kila mahali, huyu twamzika ni mzee wetu, na nyuma tumemzika mzee wetu Sheikh Tahir TSS, na sasa na yeye amefuatia, na wote wameshirikiana, na wote wamefanya kazi, na wote wamejitolea, na wote wameondoka na jengo la madrasa la msikiti na eneo kama hili. Mwenyezi Mungu abarikie na alirudishe, tutaraji atolee sababu namna yote, inshallah inawe irudi tena iswaliwe juma hapa, futari ya Ramadhani, watu wakilishwa chakula, mambo mengi yakifanyika hapa inshallah kwa Mwenyezi Mungu hayo si makubwa, ayaweza na itafaulu inshallah taala. Na lingine ni salamu za kutoka kwa ndugu yetu Ustadh Saleh Bahasan ambaye ametuma haswa. Yeye ni mmoja alikuwa tukishirikiana hapa, lakini kwa sababu ya afya yake hakuweza, lakini apiga simu na hata Sabir amempigia simu kwamba tumtolee salamu zake haswa na tumtolee salamu zake za riadha za am, yani kwamba yeye hayuko, lakini kama wameshiriki haya mazishi ya mzee inshallah taala. Na kila ambao kwamba hakuwahi nia yake ni kuzika, basi na yeye ameingia kama amezika inshallah. Kubwa tuombee vijana zake Mwenyezi Mungu, tuombea washikane, tuombea wapendane, tuombea huu ni msiba, sio msiba wao tu, la, msiba wetu sote. Fala ahamu ridhauna bima qad qadahu Allahu fina wa fi'lihi, turidhie kwamba haya ni mambo Mwenyezi Mungu, na yeye madamu mwenyewe aliyataka haya na akapata. Angalia tu katika nini zake, ilikuwa shida ya barabara, matatizo. Lau angekuwa amekufa mapema ilikuwa hajulikani alikufa gani, lakini Mwenyezi Mungu amejalia barabara ameweza kupita, na leo mashallah ameletwa na sisi sote tumshuhudia. Inshallah amlaze malazi mema na ajalie kabri yake ni raudha min riyadhil janna, na sisi tuliohudhuria tupate baraka ya hii swala. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Na kama kuna deni au kuna kitu chochote, bila shaka wadhamini ni watoto wake na wako hapa kina Hussein. Ningependa watoto msimame, kwa sababu hawa watu wa huko walikuwa wamefungamana sana na mzee. Kutokea pengine kulikuwa na deni, haikuandikwa, haikuelezwa.
Waalaikum salama.
Hawa ndio watoto wake. Na Sheikh Ali sijui yuko hapa huyu, sababu hii ni dhamana. Na Sheikh Ali huyu mashallah mtoto wake mkubwa ambaye tulikuwa naye pamoja na ndiye mwenyewe. Ala kulli hali, ikitokea lolote la deni la nini, basi wao wametahammal juu ya mzee, na kama kulikuwa kuna kosa, inshallah tumsamehe sote.
Amin.
Tumeridhia kwa Mwenyezi Mungu, sababu huu ni binadamu na sisi binadamu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia, ametaka kuzikwa huku na Mwenyezi Mungu amemjalia kabri yake imepatikana huku. Allah, Mungu amrehemu, Mungu akundue kabri yake, Mungu ampe majawabu yake yawe mapesi laini, Mungu amkutamanishe na Mtume Muhammad, sababu alikipenda kheri, sababu ana marafiki wengi, ana vikao vingi, alikuwa ni mtu wa dhikri, ni mtu akipenda mpaka sote tukimshuhudia, na ni rafiki wa watu wote na ni mzazi wa watu wote, kama alivyokuwa mzee wetu Sheikh Tahir Tetele.
Amin. Allahumma
Mpaka hapa nikome, na sasa tuswalie, na idhini ya kuswalia iko kwenu nyinyi wenyewe. Sheikh Ali muamrishe yote. Tunaye watakutuma oh, ameomba, amesema kuna wengine wako nyuma kidogo wamechelewa na mengine. Haya, sasa hapa tuna Ustadh Abdurrahim ambaye mimi naomba Sheikh Ali na Sheikh Ali anaambia Haji Khalif ambaye alikuwa na mzee sana, amekaa naye sana na sasa ni mgonjwa, tumuombee yeye Mwenyezi Mungu, sababu yeye pia alishirikiana na Amma, kumbuka ameshirikiana sana na mzee na mambo mengi hapa. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah taala. Wageni ambao walikuwa wakitarajiwa ndio hao. Sasa labda Sijui kama tukaswali ama tuongojee vipi. Ustadhi Abdulkarim, naona hii ni nafasi wewe kutuongoze katika swala, tuswalishe na tumalize hapa, alafu Sheikh Mahmud na yeye atupe dua, baadaye tuondoke na maiti la mzee wetu tumpeleke kwenye nyumba yake inshallah. Tena janaza janaza.
Habib. Ya stop sawa. Chukua kitu. Ha? Sawa. اللهم صل اللهم صل اللهم صل